Leo nawapitisha mahali ambapo sikuwahi kuwapeleka mara kwa mara, namaanisha kwamba leo nitawaelezea ramani ambayo sijazoea au sijawahi kuzielezea ramani za namna hii katika channel yetu hii hapa. Muhimu tu hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kama utataka kuendelea kutazama ramani kupitia WhatsApp yako, tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako, andika neno niunge. Tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia WhatsApp kwa namba hiyo hapo. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo basi utaenda kujiunga kwenye WhatsApp channel yetu. Hili jengo hapa lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala na ni jengo ambalo ni zuri la kisasa likiwa na vitu vyote vya kisasa katika tamaduni ya wenzetu. Hapa lina vitu vingi sana vya kuelezea of course, lakini kabla ya hapo naomba kwanza nikuelezee vitu muhimu kwanza kwa idadi. Of course kwenye idadi ya tofali za blocks hapa zinazoenda ni tofali 6,500. Hizi ni tofali ambazo zitatumika kwenye swala boma. Yep. Lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapo zitaenda jumla ya tofali 20,000. Yes, kwa tofali za kuchoma. Na ukiangalia kwenye upande wa bati, bati 280 ndizo ambazo zimetumika kuna ujenzi wa hili jengo, lakini pia mbao zake za kenchi ni 500 kamili. Hizo details ni details ambazo zinafungamana na vipimo pamoja na maelekezo yote ambayo yamewekwa kwenye ramani hii hapa. Sasa nisikilize kwa makini. Katika vyumba hivyo vitatu, chumba kimoja ni master complete. Lakini ninaposema master complete ni master ambayo iko na size kubwa na ina dressing room na choo chake ni kikubwa sana kiasi kwamba unaweza kuweka bafu la jacuzzi. Napomaanisha bafu la jacuzzi sijui kama ninaeleweka vizuri sana, na unaweza kuweka masinki mengi sana kwa maana ya kwamba choo chako kikawa na vitu vingi na vitu vyote vya muhimu vikawa vimebakia kuwepo ndani humo. Lakini vyumba vingine viwili ni vya kawaida kwa maana kwamba ni single single. Pia kuna choo cha public ambacho kipo karibu sana na vyumba hivyo viwili. Vikabati au vidrawers vya kuhifadhi baadhi ya vitu vingi sana vipo kwenye hili jengo, kwa maana kwamba kila kitu kinakuwa mahala pake. Sawa, kuna sehemu ya kuweka fridge. Iko maalum kabisa, sio kwamba lazima uweke sehemu fulani, hapana, iko maalum kabisa sehemu ya kuwekea viatu, kwa sababu ukiangalia hapo kuna kichumba maalum kwa ajili ya kuwekea viatu katika vyumba hivi viwili ambavyo ni single single. Hicho kinatazamana na corridor ya kuelekea chooni. Hapo utaweka vitu vyenu hapo na vitu vingine vile vitabakia hapo. Pia kuna kikorido kidogo ambacho ni prayer room, mtu anaweza kasali hapo. Kwa wale Waislamu hawahitaji eneo kubwa sana. Yep. Lakini pia ukiangalia kwenye ili ramani yetu ipo sehemu maalum kwa ajili ya kuweka viatu vya wageni. Sasa wageni wanapokuwa wanaingia ndani humo, lakini pia kabati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna vinywaji vinakaa hapo. Chumba maalum kwa ajili ya kufuria nguo kipo hapo, lakini kuna store, dining, sebule pamoja na jiko la wazi. Lakini pia kwa upande wa nyuma kuna sehemu maalum kwa ajili ya kupumzika. Hapa ambapo unaona kuna gari letu hapo limepaki, ni sehemu ambako utakuwa unapaki gari kama utakuwa unaingia na kutoka. Bado katika jengo letu kuna garage inayoweza kukaa magari matano ndani ya jengo. Yep, nafikiri utakuwa unatazama vizuri katika jengo letu au picha zetu za muonekano zitakuwa zinakuonesha kwa uzuri sana. Katika upande huu unaona kidogo hicho kimekaa kama kimnara. Hiyo ni fireplace kwa maana ya sehemu ya kupasha joto. Hili jengo kwa Tanzania hapa maeneo yenye baridi linawafaa sana, kwa sababu hii fireplace kwa maeneo ambayo yanakuwa yana joto joto kidogo itakuwa sio mahala pake, lakini mahali ambapo kunakuwa kuna baridi basi hiyo inawafaa sana. Lakini pia ukiangalia katika chumba cha garage, pamoja na kwamba kuna uwezekano wa kukaa magari hata matano, lakini pia kuna store ya kuhifadhi vifaa. Unaona huku nyuma ni eneo la jikoni, ni veranda upande wa jikoni, lakini pia ni eneo ambalo watu wanaweza kukaa kupumzika. Unaweza ukakaa hapo na ni eneo lenye ukubwa zaidi hata ya sebule. Kwa hiyo unaweza ukafanya kukawa na sitting area nyingine ya upande wa nje ambayo nayo pia imefunikwa, hata kama ikitokea mvua bado hamtaweza kunyeshewa. Kwa hiyo ukiweza kuangalia hili jengo, of course ni jengo ambalo ni nzuri sana likiwa na sifa zote. Kama utataka kulijenga hili litakufaa mno na litakupendeza kwelikweli. Upande wetu wa kushoto hapo unaona kuna mlango mkubwa sana, ni mlango wa garage. Kwa hiyo hapo ndiko ambapo gari zako zitakuwa zinapaki humo. Gari zako zote ambazo unazipenda basi utakuwa unaishi nazo ndani. Nje tu watakuona ukitoka na magari yako, lakini ukiwa ndani unakuwa unalala na gari zako, kila kitu kinakuwa ndani humo. Style ya roofing kwa maana ya upauaji imezingatia namna ambavyo jengo limeweza kudesigniwa kupata muonekano mzuri wa kisasa na wa kipekee. Naposema wa kipekee sijui kama ninaeleweka. Yep, wa kipekee sio kwamba utakutana na muonekano huu kwa baadhi ya majengo ambayo yatakayokuwa yamejengwa katika mtaa wako au katika eneo ambalo wewe utakapokuwa unaishi. Ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya wateja. Kwa hiyo hata wewe pia Unaweza ukaweka mahitaji yako hapo na tukakuandalia ramani vile vile unavyohitaji kulingana na mahitaji yako, lakini kama kuna mahala tutatakiwa kukushauri, huwa tunafanya hivyo kuboresha kazi au kuhakikisha kwamba kile tunachokiandaa kwa ajili yako basi kinakuwa ni kizuri na chenye kufaa zaidi, kitakachoweza kubadilisha muonekano wako, kitakachoweza kubadilisha hadhi yako na kukuongezea heshima pale ambapo ilikuwa inapungua. Na nikwambie tu ya kwamba ramani hii ina vyumba vitatu vya kulala ya kisasa na vitu vingi sana niweza kuvielezea, lakini nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Pia kuna chumba maalum kwa ajili ya kujisomea kwa maana ya STUDY ROOM. Sio kila sehemu tu mtoto atakuwa ameshika daftari, hapana. Ipo sehemu maalum. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.